Musa alianza kusema kwamba hawezi kuongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa aliangalia mazingira ambayo aliyakimbia Misri. Kwa hiyo aliogopa kurudi Misri kwa sababu aliondoka kama mtu aliyeua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitafuta mazingira ya kumtazamisha Mungu kwamba hawezi kusema vizuri, ya kwamba hawezi tena kurudi Misri, hivyo Mungu atafute mtu mwingine wa kumtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakuangalia mazingira ya Musa. Mungu hakutazama ya namna Musa alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliliangalia kusudi alilomuumbia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoliangalia lile kusudi na neema ambayo alikuwa ameiweka kwake tangu kuumbwa kupitia Yesu Kristo, ndiyo aliyolitazama na kumwambia Musa, utakwenda kuwakomboa wana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumekuwa tukimuona pia mtumishi mmoja Yeremia. Mungu alipomuita, Mungu pia Yeremia alimtazamisha Mungu kwamba mimi ni mtoto mdogo, tawezaje kuifanya kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi leo wanamtazamisha Mungu mazingira walionayo wakati wameitwa kutumika? Ni wangapi leo hii kwa sababu ya mazingira ambayo wanaishi wanamtazamisha Mungu kwamba hatuwezi kutumika kwa sababu tukitoka sehemu ambazo tunaishi au tukiacha kazi ambayo tumepewa au kwa sababu ya kutokuwa na kiungo fulani hatuwezi kwenda mbele za watu kwenda kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja anatumika, hana miguu, hana mikono, na mguu mdogo tu amepewa, anaitwa Niki. Hana mikono wala hana miguu. Na watu walikuwa wanambeza, lakini hawakuangalia kusudi alilomuumbia Mungu. Wakati naandaa ujumbe huu, Mungu alinisemesha akaniambia, mara nyingi watu ninapokuwa ninawaita huwa wanakuja kwangu na kunitazamisha mazingira, kwa sababu wanakuja kwangu kimwili, kwa ufahamu wa kibinadamu. Lakini mimi huwa nalitazama kusudi ambalo nimemuumbia mwanadamu kupitia mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu huwa naliangalia kusudi, huwa naangalia kwa nini nimemuumba huyu mtu nikamleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimemuumba huyu mtu nikamweka duniani? Maana yake lipo kusudi la wewe kuumbwa ukaletwa duniani kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hilo kusudi alikuumba chini ya neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alikuumba chini ya neema ya Kristo, hivyo anakujua vizuri, ndio maana akakuumba akakuleta duniani ili utumike. Na kwa sababu alikuleta duniani ili utumike, lile kusudi aliloweka ndani yako halina mbadala. Bwana Yesu asifiwe.